Swala la kuchelewa kwa fedha katika shule likizidi kuwa mizigo kwa walimu wakuu kuhusu jinsi ya kuendeleza miradi katika shule. Chama cha walimu nchini KNUT wakiongozwa na mwenyekiti Collins Oyuu wamewarai walimu kuwa wavumilivu na kuendelea kutoa huduma katika shule hadi pale ambapo makubaliano ya pamoja CBA yatakubaliwa.
This budget cut that was proposed shall not be there. And the position remains the same, and teachers' entitlement shall be as was said. This reduction would adversely affect the employment of more teachers, and the worst part of it is the fact that the confirmation of the 46,000 interns.
Aidha, mwenyekiti huyu amebainisha hatua ya Wizara ya Elimu kurejesha zaidi ya bilioni 10 kwenye bajeti ya Tume ya Huduma za Walimu nchini TSC, akisema itasaidia tume hii ya TSC kuajiri walimu wengi ili kukabiliana na uhaba wa walimu nchini.
A serious impact on this reduction would have meant that the recruitment of more teachers, just as I said earlier, would have been just a story and nothing else. And you know much as I do, this would have contravened the pronouncement by the head of state, His Excellency.
Haya yanajiri baada ya muungano wa walimu wakuu nchini KEPSHA ukiongozwa na mwenyekiti Johnson Nzioka wamebaini kuwa kucheleweshwa kwa fedha shuleni kunaathiri sana miradi na mipango ya shule kutoendelea.
We are kindly requesting those who are responsible in the ministry to assist us, to assist the head of institutions by facilitating these funds to the school accounts so that the schools are run as we are expecting.
Aidha, muungano huu wa KEPSHA umeitaka Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa wanafunzi wanahesabiwa wakati wa mgao ili kuhakikisha kuwa rasilimali zinagawanywa sawia.
Capitation never reached the schools because it was claimed that they were missing from the NEMIS.
Haya yakiendelea, wanafunzi zaidi ya 150,000 watakaokuwa wanajiunga na vyuo vikuu wanahofiwa kukosa mgao wa ufadhili wa vyuo vikuu HELB. Mary Kyalo, makala ya Undugu na Elimu.